Kilombero.
Wakazi wa kitongoji cha Disunyala katika halmashauri ya mji wa Mlandizi mkoani Pwani wamemwomba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuwarejeshea wananchi shamba lililotelekezwa kwa miaka mingi, huku wananchi wakikosa maeneo kwa ajili ya kilimo. Wakizungumza katika mkutano na mkuu wa kitongoji, wananchi hao wameomba shamba ligawanywe upya kwa wananchi hao ili waendeshe shughuli zao za kilimo. Joseph Chewale ana taarifa ifuatayo kutoka huko Mlandizi mkoani Pwani.
Kilichopo katika mji mdogo wa Mlandizi mkoani Pwani wakiwa katika mkutano mkuu wa kitongoji kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo kwa wakazi wa kitongoji hicho pamoja na kutafuta ufumbuzi wa shamba moja kubwa ambalo limetelekezwa kwa miaka mingi, huku wananchi wa kitongoji hicho wakiwa hawana maeneo ya kilimo. Katika mkutano huo, wakazi wa kitongoji hicho wakapaza sauti zao kuiomba serikali kufuta milki ya shamba hilo, kwani limetelekezwa kwa miaka mingi na wahalifu wanalitumia kuficha mali za wizi, na kuomba ligawanywe upya kwa wananchi ili waweze kuendesha shughuli za kilimo.
99 sheria namba 4 na sheria namba 5 ya ardhi inasema mtu yeyote mmiliki wa ardhi kama amekaa na eneo ndani ya miezi 36 ina maana kwamba hilo eneo yeye alimhusu. Sasa basi, kutokana sisi na vikao vyetu na mwenyekiti tukiwa wote pamoja kwa kushirikiana diwani, ina maana tukawa tunaliombea lile eneo ili lipatikanike hati miliki ya utenguzi, ili hati miliki itolewe ili sisi wananchi tupate lile.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji hicho Tatu Jalala amekiri kuwepo kwa shamba hilo ambalo tayari baadhi ya wananchi wamelivamia na kuanza shughuli za kilimo.
Lakini nashangaa kwa sasa kumetokea watu au kikundi wanatoa taarifa ambazo hata bila kupitia kwenye ofisi ya kitongoji. Na sikosei, juzi sijui lini mmekaa vikao huko kwenye mashamba.
Naye diwani wa kata ya Kilangalanga Mwajuma Denge amewataka wakazi wa kitongoji hicho kuwa wastahimilivu, kwani tayari kilio hicho kimewasilishwa ngazi za juu.
Mimi niwaombe jambo, tuwe watulivu, tuwe wapole, ili tuendelee kujitafutia riziki, wakati huo tukiendelea kufanya mazungumzo na ndugu Ivoni. Lakini kama tutaendelea kufanya vurugu, hata sisi viongozi wenu tutakuwa hatuna budi, lazima tutamke pale tusiendeleze kilimo.
Joseph Chewale, TBC, Mlandizi, Pwani.